Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilma. Ama ba'd, tunaendelea na pale tulipoacha jana katika surati Al- Balad. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Ayahsabu an lam yarahu ahad alam naj'al lahu aynayn wa lisanan wa shafatain wa hadainahu najdain. Wacha tusimame katika aya hizi. Ayahsabu an lam yarahu ahad, jeuri hizi zinakuja kwa wale ayahsabu an la yaqdira alayhi ahad, ayahsabu an lam yarahu ahad, anajiona hakuna anayemweza, yeye ndo mwenye nguvu kuliko wote, halafu anafikiri haonekani, yani Mwenyezi Mungu anamuona kwa ufupi. Ayahsabu an lam yarahu ahad. Haya, binadamu wanakuwa na ghurur na kibri na majivuno wanapojiona kuwa na mali. Amma man bakhila wastaghna wakadhaba bilhusna. Mara nyingi ubakhili na akishajua anajitosheleza na kila kitu, ana mali, ana uwezo mkubwa, kwa hivyo anasahau hata kama kuna Mungu. Yaghtar, kwa kuona na kila aina starehe, starehe zote, hana kitu kinachomshinda asikipate, hana ufakiri wa aina yote, kajitosheleza kila kitu. Ile neno kwamba mimi sina kitu hichi fulani sina, laisa indi, halipo katika kamusi yake, katika dictionary lake. Hilo ndio linamfanya kuwa na ghurur. Na hii ghurur inamfanya asifikiri kabisa zile neema za Mola alizompa. Yahsabu an lam yarahu ahad, hata kwamba anaona kwamba haonekani, kumbe anaperembwa, tunatazamwa tu, amali zake zote zinaandikwa, zinadawiniwa. Nilipokuja hapa yahsabu an lam yarahu ahad, imekuja alam naj'al lahu ainain wa lisanan wa shafatain wa hadainahu najdain. Hizi aya zimekuja pahala pake hasa kwa kuelezea na kumzindua huyu mtu. Alam yaj'al, alam naj'al lahu ainain, na kabla yake hapa yahsabu an lam yarahu ahad. Hii ndiyo ghururu waliokuwa nayo katika vita ya Badri. Ukitizama walipotoka watu 1000 wakavalia kijeshi, wakatoka na magoma, wanataka kwenda kunini, kwenda kuonesha ulimwengu kwamba hawa si chochote Waislamu. 313 wakakabiliana na 900, 950, 1000, kitu kama hivi yani. Lakini sasa jeuri zao na ghururu walikuwa nazo, wakajiona wao ndio watakaoshinda. Lakini wanasema lan nughlaba al-yawm min qilla, kwa kidogo, kwa idadi yetu, sio kwa kidogo, hatushindwi sisi kwa wingi tuliokuwa nao. Na wakaja wakashindwa katika vita. Al-ghurur, al-ijab bin-nafs, kuwa na ghururi, kuwa na kujiona nafsi yako, mimi ndo mimi. Na ikiwa hujamweka Mwenyezi Mungu ndo mwenye kukufanyia kila kitu. Arrukun ila alasbab dunyawiya, kutegemea sababu za kidunia. Waumini lazima anapata utulivu wanapokuwa anatafuta kwamba nini utulivu ule, kwamba nini itminana anaipata kutokana na nini, kwa sababu za kujua kwamba Mwenyezi Mungu yupo na atakawanusuru. Ndio inasababisha hata nyoyo kuwa pamoja, taalifu alqulub. Na Qarun hivyo hivyo, tazama ghurur zake, kasema nini? Kasema innama utituhu ala ilmin indi, Mali yake Karun yote imemfanya kafikia kibri kwamba nini, kasema mimi yote elimu yangu mwenyewe natengeneza chote kile nageuza dhahabu. Kuna mali ya Karun, ukisikia mafunguo zake wanashindwa watu kuzibeba, kefu store zenyewe zinakuwa hali gani? Mali nyingi. Kwa hivyo kama yeye alipokuwa jeuri zake, Mwenyezi Mungu akamdidimiza chini, kumdhalilisha zaidi. Ayahsabu an lam yarahu ahad, bimaana kwamba nini? Anadhani kwamba huwa lan yuhasab. La wallahi, kulli shay maktub, kila kitu kimedawiniwa na kuandikwa. Ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid, hatamki neno. Zamani wako malaika tayari wa kuandika kile chokisema. Ya'lamuna ma taf'alun, wanajua yale mnayofanya. Na kila mtu mwenye kumiliki kitu, mwenye kumiliki mali atahesabiwa kwa kila kitu. Yahsabu an lam yarahu ahad, la, anaonekana na kuna hisabu na kila kitu kinaandikwa. Anakwambia binadamu yote ataulizwa mali yake min njia gani, min aina iktasab wa fima anfaq, amezichuma vipi, ametumia vipi, in and out, kinachoingia na kinachotoka, vipi umechuma kwa halali au kwa haramu, na vipi umetumia njia halali au haramu. Akifikiri kwamba yahsabu an lam yarahu ahad, la wallah, bali llahu yarahu waqad ahsa alayhi a'malahu, ameziandika na kuzidawi amali zake zote. Wa sayujazihi alaiha, na atampa jaza yake kwa mujibu wa amali zake. Kwa sababu kila kitu kitasema, satantiqu alain walyadain walrijlain, kila kitu kitatoa ushahidi. Anasema kila kitu kitasema, jicho kitasema kilichoona mbele ya Mwenyezi Mungu, wala shay'in hakuna kitu kitachofichika siri itaposimamishwa mbele ya Mwenyezi Mungu. Kila kitu kitafichuliwa. Macho yatasema, paja litasema, kama anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, alfakhidh pia itatamka, na kusudia fakhidh sio paja tu, yaliyoficha njini, yaliyofichika baada ya paja yanakusudiwa. Naam, kila kitu kitasema, hakuna mchezo. Kitasema kila kitu, sayushhidu baina yaday llahi. Kwa hivyo binadamu ajue kwamba kila kitu kitasema. Wala tadhunnanna anna Allaha ghafilun anka sa'atan, usifikiri kwamba Mwenyezi Mungu ameghafilika asikuone hata muda mfupi. Min al-laili au nahar, ikiwa mchana ikiwa usiku, au ikiwa usiku kwa mchana. Wallahi utakuwa na fadhiha kubwa, aibu kubwa sana يوم القيامة. Inna yawma alqiyamati yawm shadid. Naam, yahsabu an lam yarahu ahad. Na hii dalili kwamba ikiwa unaona wewe hakuoni mtu. Tukitazama katika ulimwengu wetu, binadamu anafanya kazi, lakini hakuna mkubwa wake anayemchunga na kumtazama kila mara. Lazima kutakuwa nini? Kutakuwa na mchezo unapita, hadaa inapita, Lakini akijua kwamba kuna mtu bosi wake yuko kafika mapema leo, kila mmoja anaingia kwa adabu yake, kwa sababu yuko mbele yako unahisi, kwa sababu Mwenyezi Mungu hamuoni, anajifanya nini kama kwamba haonekani, anafanya anavyotaka. Ndio kwa maana dini hii inatuambia tu istishar, kuhisi wewe hisi yako ya kwamba siku zote uhisi bilmasulia, kwamba una majukumu na majukumu hayo yote yataulizwa mbele ya Mwenyezi Mungu, amama Allah tuhasab, utahesabiwa wewe. Kwa hivyo ikiwa wewe hutastashiri bilmasulia, ikiwa ina ile ihsasi ya kwamba una majukumu na kwamba utaulizwa, ndio inasababisha fasad baadaye, ufisadi na mambo mengi yanaharibika.
Kwa hivyo ni nzuri kwamba muumini siku zote anafahamishwa kwamba ikiwa yote hakuoni, fa inna Allah yarak, na ndio kwa maana unatakiwa kufanya amali zako kwa uwema kabisa, kwa uzuri kabisa. Sasa useme yani ufanye biihsan, kwamba an ta'budu Allah kaannaka tarah fa in lam takun tarahu fa innahu yarak, umwabudu Mwenyezi Mungu kama kwamba unamuona wakati wewe humuoni, lakini yeye anakuona. Kwamba ukihisi kwamba Mwenyezi Mungu anakuona, alistishari hii amama Allah, kwamba riqaba iko, unachungwa na unachunguzwa, kila unachokifanya itakufanya bila shaka utakuwa na imaniyati, utakuwa na hofu na kutokwenda upande, utafuata tu, utakuwa mtu aliyehidika. Naam, alriqaba dunyawiya, kuwekewa makamera ma CCTV na nini zote hizi kwa binadamu, labuda an yahduthu khainata al-ayun wama tukhfi sudur, ukhaini wa macho na yale yaloficha moyoni taficha, lakini kwa Mwenyezi Mungu akifichiki kitu. Yani mtu unaweza kusema ukfur bi Muhammad kama alivyoambiwa alipokuwa anaadhibishwa, ya Rasulullah, tunaomba tukufuru, akaambia kaifa tajidu qalbak, Mwenyezi Mungu atatazama moyo wako, atazama mdomo wako unasema anaambia kaifa tajidu qalbak, akaambia mutma'innun bil iman, akaambia khalas. Wanateswa lakini sema ukfuru bi Muhammad, ukufuru, lakini nini, moyo wake umetulia katika imani. Na Bilal lakini zake hayo alikuwa anasema pigeni, fanya chochote, namiliki mwili wangu, lakini moyo wangu haumiliki, hamumiliki, utawacha hivi ahadun ahad. Hii ndio katika stage ya juu kabisa katika imani yake. Kwa hivyo kwamba ayahsabu an lan yarahu ahad, bimaana Mwenyezi Mungu anakuona na anawatumia malaika wake wenye kudawili kila kitu. Yani wewe ukiwa unasoma aya kama ayahsabu an lam yarahu ahad, anafikiri kwamba hakuna yote anayemwona. Ikiwa kuna kuonekana na kuogopa kwa sababu unaonekana kidunia, la, unaogopa na unaonekana kila sekunde, wakati umejificha au unaonekana, ujue kwamba fi riqaba, unachunguzwa na kila kitu kinaandikwa. Kwa hivyo uwe na hofu, alladhina yu'minuna bilghaib. Naam, inna alladhina yu'minuna bilghaib, wale wanaoamini hii ndio wale ambao ndio katika stage kubwa za imani. Inna alladhina yakhshawna rabbahum bilghaibi, ndio wanastahiki lahum maghfiratun wa ajrun adhim, wanastahiki maghfira na ajrun adhim. Sasa kutokana na kauli kama hii, ayahsabu an lam yarahu ahad alam naj'al lahu ainain. Hebu tazama, ukitaka kuconnect baina aya mbili, au nafikiri hajaonekana yeye, tumempa macho mawili kwanza, Yesu anaona. Sasa yeye huyu alikupa macho mawili, kakupa yeye macho mawili na yeye hana macho, atakupaje kitu na yeye hana? Wanasema rau faqidu shay la yu'ti, faqidu shay, mtu ambaye hana kitu la yu'ti, hana, hawezi kukupa, hawezi kutoa kitu akapatu, atoe na yeye hana. Na Mwenyezi Mungu kwa kampa macho, basi Mwenyezi Mungu na mtu anakupa kitu, maana yeye ana vingi zaidi na ana kizuri zaidi, hawezi kukupa bora zaidi kuliko chake alichokuwa nacho. Jicho lako la kuona mbele ya dhahiri, mbele yako tu, kwa mbele ya macho yako kilichokuwa hadhir. Na sasa hivi leo kwenye makompyuta na manini na masatellite tunaona pia mbele yako hadhir, kwa sababu sehemu nyingine iko mbali tu, karibu na mbali, lakini pale pale mbele yako. Lakini Mwenyezi Mungu amekupa macho, bila shaka wa ainullahi lan tanami, jicho lako ukalifunika kwa kope zako, lakini tanamu ainaka, unafunika na unalala usingizi. Wa ainullahi lan tanami, Allahu akbar, jicho la Allah halilali kabisa. Adhalim anakwenda tunadhulumu, lakini anaperembwa tu, anatazama. Naam, alam naj'al lahu ainain.
Alam naj'al lahu ainain. Ukitazama aya kama hizi ziko tele katika Qur'ani. Alifu hii lilistifham, swala, walam linafi, negative. Alam naj'al, je, hatukujalia, lahu, kumjalia yeye, alam naj'al lahu ainain. Tunapata kule alam nashrah laka sadrak, hatukukusafisha kifua chako na kukipanua. Alam tara kaifa faala rabbuka bi ashabil fil, huoni namna gani Mola wako amefanya kwa watu wa tembo. Alam ya'lam bi anna Allaha yara. Hii jawabu ya pale, yahsabu an lam yarahu ahad alam ya'lam bi anna Allaha yara, jawabu yake. Kwa hivyo ziko kama hizi alam alam ziko nyingi, na hii ni swala kuku anataka ujibu naam kweli. Alam naj'al lahu ainain, useme iqtadi taqrir iqrar, yani kwamba nini? Naam, kanijalia na macho mawili. Hatujamjalia huyo macho mawili, sababu yeye aone na Mungu asione, ndio maana yake sio. Lakini hapa imekuja nini? Alam naj'al lahu ainain, halafu ikaja walisanan, ulimi, halafu washafatain, midomo miwili ya kuziba, kuziba nini? Ulimi wako ukauzuia usiseme ovyo. Halafu katika yote haya wahadainahu najdain, na tukamwongoza tukamwendesha njia mbili, ya uovu na ya kheri na ya shari, njia ya kheri na nini, njia zote mbili yani alkhair wa shar. Wa nafsi wama sawaha faalhamaha fujuraha wa taqwaha, uovu wake na ucha Mungu wake. Alam naj'al lahu ainain. Taban unaposoma kama hivi, ainain, lisan, shafatain, vitu vitatu vimetajwa. Hiyo lisani imekingwa baina ainain na shafatain, yani kwa ufupi vitu viwili viwili in pairs viko zaidi katika kiwiliwili kuliko kimoja. Dalili hiyo kwanza, imeanza vitu viwili viwili, alafu kimoja lisan, alafu moja shafatain, midomo miwili, unajua upper lip and lower lips. Subhanallah, yani ukitizama utaona kwamba wewe umepewa jicho na jicho hili unalifunika jicho lako, ikiwa kuna baya lisitizame, unafunika kwa kope zako. Ulimi wako wa kusema maneno umepewa nini? Midomo miwili ya kuzuia maneno usiseme ovyo. Kwa hivyo unachungwa na haya. Mmoja katika watu, sijui daktari yule alikuwa anaelezea, anasema ukitizama una mathna mathna nyingi kuliko furada. Mathna furada mathna hapa, ainain lisana shafatain. Nimependa maneno yake alipokuwa akisema nini, anasema kwamba lisan umepewa mmoja tu, lakini midomo imekuwa miwili, kwa sababu ikiwa wewe utapewa lisanen itakuwa hatari. Mtu anasema kwa ndimi mbili, hebu ngoja ngoja bwana, hebu sema moja tu, yote mawili hivi, maneno yatapandiana, huyu asema hivi, asema hivi. Hikma inasema nini? Ulimi mmoja utasema basi yalikuwa haki tu, lakini mmoja anaweza kusema haki, mmoja batili, mmoja asema kweli, mmoja asema uongo, mambo yafahamiki. Kwa hivyo hikma inasema kwamba haina haja kwamba mtu ana ndimi milimi miwili, au sio? Ulimi mmoja basi unatosha. Kwa hivyo halafu ukitazama katika mwili wa binadamu, anasema huyu bwana, macho mawili, masikio mawili, midomo miwili, tundu za pua mbili, kope mbili, nyusi mbili, mbili mbili, kila kitu. Hata ukienda katika tumbo, moyo umegawika sehemu mbili mbili, ventricle na atrium, sio kitu gani, katika moyo, katika figo, figo mbili mbili, katika machango small intestine na large intestine, Katika njia mbili za kutoka choo cha maji na choo kizito, yaani vitu viwili viwili ukihesabu katika mwili, hata damu yako inavyozunguka inapita katika arteries na katika veins, oxygenated blood na deoxygenated blood, damu chafu isiokuwa na oxygen na yenye oxygen. Yani subhanallah, wewe mambo mawili mawili kwa kila penye kuhitajika mawili mawili na moja moja panahitajika moja moja, kwa sababu hapo hapo kasema ma jaala Allahu lirajulin min qalbaini fi jawfihi, aya za mwanzo ya pili sio ya tatu katika sura Ahzab. Hatujamjalia mtu katika ndani ya mwili wake tukampa nyoyo mbili, itakuwa hatari. Ndio haya kwa ndimi mbili, moja anasema uongo, moja anasema kweli, haiwezekani. Au maneno yapandiana yote, ndimi zote ziseme. Kadhalika nyoyo mbili, moja utakuwa na imani na moja una kufuru na unafiki na ushirikina. Haiwezekani. Hatujamjalia Mwenyezi Mungu, sasa hatujajalia sisi kuwa na nyoyo mbili. Ya basi hatari kwamba ukiwa na nyoyo mbili tena moyo mmoja ukifa, wa pili unabakia unapiga bado unapata miaka mingine 60 ya kuishi. Hatari. Subhanallah, kwa hikma binadamu ameumbwa vile, hajataja vingi, kakutajia alam naj'al lahu ainain wa lisanan wa shafatain, na baada hapo akamwambia wahadainahu an-najdain. Kwa hivyo unaposema huu ulimi mmoja naona mambo, macho mawili yanaona mazuri na mabaya, masikio mawili nasikia mazuri na mabaya, lakini ulimi mmoja tu kwa kusema yale mazuri tu uzuie mabaya usiseme. Maana ungelipoambia ukisema na mabaya liona je, na losikia je, utakosa. La, ulimi mmoja kwa ajili ya kuchukua yale mazuri tu. Ndio kwa maana kwa waliosema maneno nini, tahakam fi lisanik, uhukumu uzuie, ucontrol. Tahakam fi lisanika, uzuie control. Ihdhar lisanaka ayuha linsan, ihdhar lisanaka ayuha linsan, jitahadharishe na ulimi wako ewe binadamu. La yaldughannaka innahu thuban, asije kakutafuna nyoka huyo. Mara nyingi wanapoportray picha ya ulimi kama na mdomo umetoka nyoka hivi. La yaldughannaka, ihdhar lisanaka ayuha linsan, la yaldughannaka, yaldagh yani kutafuna, nge na nyoka nini, ladgha la yaldughannaka innahu thuban, nyoka huyo asije kakutafuna kwa sababu anataka ni kuangamiza ufe utoke. Kwa ulimi wako utakuwa kwa nini? Ulimi wako ndio utakuwa sababu ya kupeleka motoni. Hapo inatukumbusha hadithi ya Muadh alisema kwamba aina la muhasabuna almuakhadhuna bima natakallam ya Rasulullah, katika hadithi refu, lakini mwisho wake namalizia hata aliombe kufu an hadha, alizuia ulimi wake, ulimi huu uzuieni, kauzuia ulimi Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa kufu an hadha. Ya Rasulullah, aina almuakhadhuna bima natakallam, tutaulizwa maswala kwa haya tunasema. Akaambia thaqilatka ummuk ya Muadh, mama yako akukose akupoteze. Waarabu watumia thaqilatka ummuk, yani kama kwamba nini, utakuwa katika hasara. Thaqilatka ummuk ya Muadh. Anasema nini? Anasema wahal yukibu au yakubu, neno hili kila nilipotaka kusoma hadithi hii, hal yukabu bisighati mabni majhul au yukibu, yani kutumbukiza motoni maana yake. Wahal yukibu annasa fi nari, nafikiri yukibu annasa, wanatumbukizwa watu katika moto ala wujuhim, kwa njia nini, nyuso zao, ila hasaidi alsinatihim, wanatumbukizwa nini zaidi kuliko uchumi wa ndimi zao. Tazama, watu wengi wanaoingia motoni kwa ajili ya uchumi wa nini?
Wa ndimi zao. Sasa kwa hivyo tukitizama mambo haya, na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi kuhusu macho, ainani la tamassuhuma annar, macho mawili moto hautogusa kabisa wala hautofikia. Ainani la tamassuhuma annar, utakuwa mbali na moto. Ainun batat tahrusu fi sabilillah, macho ambayo hayajalala, hayajafunga, hayajafumba, yako katika nini? Kulinda katika njia ya Mwenyezi Mungu. Wa ainun bakat min khashyati llah, na jicho la pili limelia kwa kumwogopa Mwenyezi Mungu. Macho yao yanategemea yataingia motoni. Alam naj'al lahu ainain, ama wewe ja'alnaka ainain, umejua faida yake na ukafanya yale ambayo yakuridhisha kwa matumizi ya macho yako. Naam. Na mara nyingi kama wanavyosema Waarabu wakitumia katika mashairi yao na mazungumzo yao wanatumia zaidi nini? Wanatumia lisan peke yake, lakini hapa imekuja lisanan wa shafatain, wa lisanan wa shafatain. Huyu shafatain inasaidia katika matamshi, kwa sababu ukifungua mdomo au kufunga ulimi hauwezi kufanya kazi peke yake, na ukitaka kusema maneno mengine pap unafunga ili kuzuia asitoke maovu. Kwa hivyo shafatain ina role kubwa katika nini? Katika mazungumzo. Naam, lisan ina wako utasikia bwana yule mtu bwana fasihu lisan, ulimi wake bwana fasaha, hodari kusema. Taibu washafatain vipi? Sawa, midomo miwili lazima itiwe katika hisabu, eh? Kwa sababu wanasema lisanu lfata nisfun, ulimi wa mtu ni nusu, wa nisfun fuaduhu, na nusu ya pili moyo wake. Bas, imekwisha. Tabu iliyobakia je? Lisanu lfata nisfun wa nisfun fuaduhu, ulimi moyo. Taibu iliyobakia je? Falam yabqa ila surati lahmi waddami, imebakia nini? Nyama na damu tu lilobakia, lakini hiyo viwili ni binadamu kama binadamu. Lakini sasa hii lisan katika Qur'ani imetumika kama Nabii Ibrahim alipokuwa katika sura Shuara, kama tutakwenda tukitizama, Nabii Ibrahim alikuwa anasema nini? Rabbi habli hukman walhiqni bisalihin, e Mola wangu nitunikie haba, hiba ni kutunikie, kumzawidia mtu, mpa zawadi, hukumu na uniunganishe min salihin, waj'al li lisana sidqin fil akhirin, na unijalie mimi nitaje kwa wema. Lisan sidq kuzungumzwa kwa uzuri, fil akhirin, kwa wale wanaokuja baadaye, Kwa wale wanaokuja baadaye. Aya 80 na ngapi? Aya 83, 84. Waj'al li lisana sidqin fil akhirin, unijalie mwenye kutajwa wema. Hata hii ukikuja utaona kwamba kule kutajwa wema na mitume wote wanakuwa wanatajwa wema baadaye, baada ya kuondoka kwao, ikawa habari zao zimebakia kwa kaumu zinazokuja baadaye. Waja'alna watarakna alaihim fil akhirin, watarakna alaihim fil akhirin. Aya nne karibu zimekuja katika sura Safat. Tukawacha nini habari zao kwa wanaokuja baadaye. Salamun ala Ibrahim, salamun ala Musa Ibrahim, salamun ala Ilyasin, inna kadhalika najzi almuhsinin. Kwa hivyo tarakna alaihim fil akhirin, habari zao tumewacha kwa wanaokuja. Kwa hivyo lisan hii ina dori kubwa sana. Tutasimama hapa inshallah. Kesho tutaingia tena wa hadainahu najidain, na tutaendelea na ayat. Wa bihadha naktafi, wallahu a'lam. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik.